Watu 140 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia mafuriko yaliyotokea sehemu mbalimbali katika mji mkuu wa Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri Mkuu wa DRC Jean Michel Lukonde amesema kwamba maafisa wanaendelea kutafuta miili zaidi ya watu wanaoaminika kufariki katika mafuriko hayo. Karibu watu milioni 12 wanaoishi katika mitaa iliyo karibu na mji wa Kinshasa ambayo imekumbwa na mafuriko. Nyumba kadhaa zimesombwa na maji na barabara kuharibiwa kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa. Watu watano wa familia moja akiwemo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 9 ni miongoni mwa waliofariki. Mkutano kati ya Marekani na Afrika unaendelea ambapo Marekani imeweka hadharani wasiwasi wake kuhusu China kuzidi kuacha alama barani Afrika. Wajumbe kutoka nchi 49 za Umoja wa Afrika ikiwa ni pamoja na viongozi 45 wa mataifa ya Afrika wanashiriki mkutano huo wa siku tatu kati ya Marekani na Afrika. Mkutano huo ulianza jana Jumanne na unafanyika mjini Washington, Marekani. Tangu mwaka 2014, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kuunga mkono Jumuiya ya Umoja wa Afrika kujumuisha kwenye kundi la nchi tajiri na zile zinazoinukia kiuchumi la G20 kama wanachama wa kudumu. Hatua hii inakuja baada ya mwenyekiti wa umoja huo, Rais wa Senegal Macky Sall na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kutoa ombi hilo. Afrika ya Kusini ni nchi pekee kutoka barani ya Afrika ambayo ni mwanachama wa kundi la G20, japo Umoja wa Afrika unajumuisha nchi 55 wanachama. Kiasi cha mataifa na taasisi 70 zimeahidi msaada wa euro bilioni 1 kwa ajili ya Ukraine kupata maji, chakula, nishati, matibabu na usafiri, wakati huu ikikabiliana na mashambulizi ya Urusi na majira ya kipupwe. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna, ambaye nchi yake imeitisha mkutano mkubwa wa kimataifa kuratibu misaada ya kiutu kwa ajili ya Ukraine. Mkutano huo umeanzisha jukwaa jipya la mtandao linalowezesha Ukraine kuorodhesha mahitaji ya raia na kuwaruhusu wafadhili kuonyesha kile wanachoweza kutoa. Mkutano huo umeanza kufanyika baada ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kutoa matamshi yaliyokosolewa vikali na Kiev kwenye mahojiano yake mwanzoni mwa mwezi huu. Alitoa wito kwa Urusi kupewa kile alichosema ni hakikisho la usalama mwishoni mwa vita. Lakini siku ya Jumapili kiongozi huyo wa Ufaransa alizungumza na wenzake wa Ukraine na inaonekana walimaliza suala hilo.